Kwingineko, kufungwa kwa minada ya mifugo kutokana na msambao wa korona kumewapa wezi nafasi ya kuibuka na mbinu mpya za kuiba ng'ombe, mbuzi pamoja na nguruwe katika eneo la magharibi mwa Kenya. Visa vya wizi wa mifugo vimeongezeka hasa katika sehemu ya Shinyalu. Mapema hii leo, mtazamaji, wezi kadhaa wa mifugo walikamatwa na maafisa wa polisi wakisafirisha mifugo kwa kutumia pikipiki wakati wa saa za Kafyu. Wenyeji wa eneo hilo wametakiwa kuwa makini ili kukabiliana na wizi huo wa mifugo.
Kuja simama hapa baba. Simama tu hapa.
Kumbe hawa jamaa vile wamelala kwa barabarani wakiwa wanakuja na tukutuku, baridi imewakula, walikuwa wameingia kwa hoteli ya mama anaitwa Esnas. Sasa chief alishuku akasema hii imebeba mtumba na tumekataza mtumba. Sasa chief kwenda kufungua hiyo chandarua ya tukutuku, alishangaa akakutana na ng'ombe.
Nilipata ng'ombe moja kwa mandizi, iliwashinda, waliwacha hiyo ng'ombe, alafu walichukua moja. Nilitafuta hiyo ng'ombe kutoka Jumapili mpaka Jumatatu sikupata ng'ombe. Alafu baadaye waniambia ng'ombe zimepatikana Hayaka.
Walisema mambo ya corona imefunga mambo ya mapikipiki kutembea usiku, lakini hapo area ya Tande mapikipiki inatembea mpaka usiku kabisa, hata mpaka saa 7 unasikia tu inapita. Hatujui hiyo mapikipiki inaenda wapi.
Mtazamaji, watu wanaoishi na ulemavu wana uwezo wa kufanya majukumu yao.